Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na muda huu hapa niko na fundi wa magari, fundi ambaye anawatengenezea magari wasanii wengi sana. Kama ni mtu wa mitandao na imani utakuta ushakutana nalo jina la Aziza Automotive. Ni mtu ambaye anamtengenezea gari Rayvanny, msanii Rayvanny ashamtengenezea gari Petiman wa Kuache, wasanii wengi wengi sana wanaweza kufika kwenye garage yake.
Mimi nishapitia changamoto nyingi sana za mafundi, kwa sababu nimemiliki yani magari sana.
Ndio.
Tangia nakuwa nimekulia kwenye maisha ya magari, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo hamna ni gari ambayo mimi sijai ni kuishika na kuiendesha. Na changamoto kubwa zilikuwa, nilikuwa naogopa sana kununua magari ya Kijerumani labda kutoka UK, kutoka South Africa, kwa sababu ni kipindi hicho watu tulikuwa tunatishana sana mambo ya spare. Spare hamna, sio itakuwa tabu, sio itakuwa nini. Lakini tangia nimejuana na Azizi kuna kitu yani nimejifunza na ningependa sana mafundi wengine nao wajifunze. Umeona? Mimi nasema ni kila siku ni Azizi ni mwaminifu sana. Kwa sababu mimi nishakuwa na BM hapa ilikaa miezi 7. Ilivyokaa miezi 7 nikaja nikaitoa, nikaenda nikaiua tena nikakaa miezi 4.
Bwana.
Si umeelewa? Lakini kile nilichoua nikija nikikitengeneza gari nawashwa naondoka. Sio kama ni fundi mwingine nikimwachia ni gari. Si umeona? Hakutengenezea hiki siku ambacho kinapona hichi, basi wewe ufiki mbali, utarudi na kingine tu kimekusumbua. Na pia ni mtu ambaye amejipata kwenye mambo ya magari, kwa sababu kuna watu wengine wanajitafuta, lakini Azizi mimi naona amejipata, kwa sababu nikija ni kwake naona movement za magari.
Ndio.
Mimi nilisafiri nikamwachia gari yangu.
Naona ulienda China ile.
Nilimwachia ni gari alikuwa anarekebisha ma service, na alivyonimaliza akaniambia bwana niko tayari. Mimi nikamwambia iweke tu hapo, mimi nikirudi mwenyewe nitakuja kuichukua. Kwa fundi mwingine ni ngumu sana ni kumwachia na kumwamini gari yako, wewe uko nje ya nchi alafu unamwambia tu ipaki tu nitakuja kuichukua, ni ngumu. Ungekuta vitu vingi sana ni havipo. Kwa hiyo mimi nawaambia watu wengi sana, natoa hofu. Azizi ni fundi ambaye yuko tofauti sana. Anajua kazi yake na anajua anachokitaka, na akifanya kitu kwenye gari yako na hakika inakuwa ni safari yako urudi. Wewe ukirudi labda ni umekuja tu kumsalimia na kufanya na service za hapa na pale. Yaani
Labda kwa mtu ambaye anatazama angependa kujua wewe ulimjuaje Aziz na ilifikia kitu gani mpaka ukaona huyu jamaa inabidi nimwamini kwenye hizi kazi?
Azizi mimi ni jina ambalo nishalisikia sana. Lakini kuna siku moja nilikuwa nafanya biashara na Estukiz nakumbuka ya gari. Kwa hiyo Estukiz akaniambia bwana mimi na fundi wangu ngoja nimuite aje kufanya nini? Kukagua hii gari. Ndo akamuita Azizi. Azizi ni kweli alikagua ile gari na akatoa bwana hii gari na tatizo 1 2 3. Kama mtainunua hivi hivi itarekebishika, lakini mjue kabisa kwamba na tatizo 1 2 3. Na mwenye gari alivyokuja sisi tukaambia bwana hii gari na tatizo 1 2 3, akasema ni kweli na matatizo hayo. Umeona? Kwa hiyo mimi tangia pale nika notice kitu, nikasema bwana huyu atakuwa ni fundi mzuri sana. Alafu mara pili Rayvanny. Umeona? Namuona sana anamtengenezea Rayvanny gari yake, sio Rayvanny tu. Watu wengi ambao wanajua mimi mpaka wengine ni matajiri zangu siwezi nikawataja hapa. Lakini Azizi nikaona okay, huyu ni mtu poa, ngoja ni test kufanya naye kazi.
Peti, kwa haraka haraka kuna tukio gani ambalo huwezi kulisahau kabisa kuhusiana na mafundi wa magari? Lakini sasa hivi uko kwa Azizi, gari yako kwenye utengenezi una enjoy. Hilo tatizo wala huwezi kulikumbuka tena.
Tukio ambalo siwezi nikulisahau mimi la gari, haya mambo ya kuamini amini watu, kuamini amini ni mafundi wengine ambao hawajui nini wanataka ni kufanya kwenye kazi yao wanayoifanya. Umeona? Nishai kuacha gari sehemu kwa fundi, mimi nikasafiri nikaenda tu mkoani. Kitendo cha mimi kwenda ndani mkoani ni ile gari vitu vingi sana vilibadilishwa. Walichokuwa wanafanya walikuwa wanatoa changu kizima alafu wananiwekea kibovu. Kwa hiyo mimi nikajikuta nimekuja ni kuichukua ile gari kwa fundi, nimewaka ni fresh, lakini nilivyoenda nayo nyumbani nilivyoizima haikuwaka. Baadaye ni fundi yule yule kaja na mashine ametia vitu vingi sana ni vikaonesha kwamba ni vimekufa.
Vibovu.
Lakini mwanzo nakumbuka tulivyonifanya hivyo hatukuviona vile vitu kama ni vibovu.
Ilionekana kimoja tu ambacho kibovu.
Ehe. Kwa hiyo hapo nikawa nimejifunza kabisa na nikawa muoga kabisa, nikipeleka gari kwa fundi unatengeneza hapo, niko hapa pembeni mpaka niumalize. Umeona?
Ndio.
Lakini kwa Azizi nampigaga tu simu, Azizi yani kwa sehemu fulani yani gari imenizingua. Azizi anakuja anatuma mtu, mimi nikija kama hivi ninapigiwa labda njoo fuate gari.
Ndo nakuja, lakini sina haja ya kusema nikae nimesimamia Azizi nikagua anachofanya kazi. Mimi najua anafanya kazi vizuri na anajua ya magari. Yaani angekuwa anajua ya magari wewe usingeona ya magari yote yako hapa. Na magari ya kifahari yote yanaingia na watu wanaamini wanayaacha hapa magari. Kwa sababu ya nini? Ya usalama. Hicho nampa big up sana ndugu yangu. Kama mtu uona gari yako inakusumbua na tatizo lolote, fundi pekee ambaye anaweza nikurekebishia ni gari yako na ikawa poa proper kabisa bila kukukela ni huyu kijana.
Na kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilitrend kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na clip moja ambayo brother alikuwa analalamika sana kwamba magari yake yamefunikwa na maji yani, yani kama hii paso hiyo imefunikwa mpaka juu. Sasa comment zikawa zinakuja chini, maji yakiondoka lile gari linawezekana kuendeshwa, linawezekana kutumika, au likishaingia kama maji kama vile ndo linakuwa limekufa vile. Kaona bora nikifika kwako tutaweza kulipata ili huenda hata naangalia likawa somo kwa upande mwingine. Hem, tueleweshe hii labda fundi Aziz.
Yeah, hapa katikati imetokea kuna tatizo la hii mvua. Hii mvua sio tatizo, maana mvua wote tunaitegemea. Ile imekuja mvua ambayo hatukuitegemea, imeleta maafa sana, watu wamepoteza nyumba zao, wengine magari yao yameelea kwenye maji na vitu kama hivyo. Yeah, nipende kuwapa tu pole kwanza waliopata hayo matatizo. Yeah, watu wengi wamepitia kipindi kigumu hapa nyuma. Mimi na mafundi wangu pia nyumba alikuwa anakaa Salasala, nyumbani kwake kumeingia maji, amefanya utaratibu wa kuhama. Yeah. Ila alipitia kipindi kigumu sana. Kwa hiyo nachukulia ukubwa sana wale ambao magari yao yameingia kwenye maji na vitu kama hivyo bro.
Lile gari sasa likifunikwa na maji kama vile, yani maji yakaja yakafunika gari, linaweza likaendelea kuwazima likatumika, au linakuwaje baada ya maji kuondoka kama vile mafuriko ambayo yamewakumba haya mengine?
Gari linaweza kurudi barabarani na likaweza kutumika kama kawaida, kwa sababu gari linaundwa na parts na vipuli. Kila gari linaweza kubadilisha kifaa chochote kwenye gari. Unaweza kubadilisha hadi engine na vitu kama hivyo. Gari sio kama binadamu, moyo ukishakufa labda hauwezi kuendelea kuishi. Ila gari unaweza kubadilisha engine, unaweza kubadilisha kila kitu kwenye gari na ikarudi barabarani. Yeah.
Ulipata wateja labda waliokumbwa na majanga hayo?
Yeah, nilipokea wateja kama wawili hivi kama sikosei. Mmoja gari yake iliingia kabisa kwenye maji, ikafunikwa hadi juu. Alitoa, tumeifanyia usafi sana na tumegundua imeharibika baadhi ya vitu. Tupo kwenye process ya kuitengeneza na kuirudisha barabarani.
Sawa.
Ilinoki mpaka engine.
Gari ikipata matatizo kama yale ya kufunikwa na maji, hasa ukija kuileta kwa fundi, matatizo ambayo anakuwa ameikumba ni matatizo gani hasa?
Inategemeana na gari iliingia kwenye maji kipindi gani.
Ndio.
Huenda labda iliingia ikiwa inatembea au iliingia ikiwa imepaki.
Ikiwa imepaki kama vile, kwa sababu wengi walikuwa wapo nyumbani tayari, wameshtukia tu asubuhi maji yamejaa.
Kama ikiwa imepaki, gharama inaweza kutengenezeka, ile gharama ya kutengeneza inakuwa kidogo ni ndogo kuliko ile ambayo ilikuwa inatembea barabarani. Yeah. Kama ilikuwa imepaki, unaweza kuipeleka garage, kama mtu kwa garage ambayo ni ya mtu ambaye ana utaalamu, anaweza kuirudisha barabarani. Kuna baadhi ya vitu inabidi afanye iweze kurudi barabarani.
Cha kwanza sasa ni nini fundi kama fundi ukabidhiwa gari kama ile ambacho inabidi ufanye cha kwanza?
Kitu cha kwanza nitahitaji kujua kwanza gari iliingia kwenye maji kipindi gani, ikiwa inawaka, maana ikiwa inawaka baadhi ya vitu vingi kwenye gari vinakuwa vinafanya kazi. Kama controls, engine inakuwa ina run na vitu kama hivyo. Kama iliingia ikiwa ina run engine, kwa maana hiyo asilimia kubwa kuna possibility ya engine kuwa imenock. Kwa hiyo itabidi kubadilisha engine, kubadilisha na vile vitu vyote ambavyo vimeharibiwa na hayo maji. Yeah. Kama control engine, na pia inabidi kufanya service kubwa ambayo itahitaji kutoa maji kwenye gari nzima, kama kwenye tank, sababu gari ikiingia kwenye maji gari yote utakuta tanki pia imejaa maji. Tanki na baadhi ya sehemu zote zile ambazo zina controls ambazo zitasababisha hiyo gari kutokufanya kazi.
Na ikiingia sehemu gani maji, gari hiyo inaweza isiwake kabisa?
Kuna sehemu kuu kama tatu zikiingia maji gari haiwezi kuwaka. Kama gari ikiingia maji kwenye system yake yote ya umeme, kwenye system yake yote ya umeme ni kama kwenye controls, kwenye circuit zote za gari, na pia sehemu ya pili labda ingie maji kwenye tenki la mafuta, itakuwa haiwezi kuwaka. Na pia sehemu ya tatu ambayo inaweza kuingia maji isiwake ni kwenye engine, maana maji ikiingia kwenye engine gari haiwezi kuwaka. Ndio.
Na unapoongelea swala la kunock kwa yule ambaye hajui, engine ikinock inamaanisha inabidi ununue engine mpya, si ndio?
Inategemeana na ilinock kipindi gani. Kama ilinock, kuna baadhi ya engine nyingine unaweza kuifungua na ukabadilisha baadhi ya vitu ndani ya engine na ikarudi katika hali yake ya kawaida. Ndio.
Sawa. Na kwa makadirio ya chini kama AST, unasema wapo wateja waliokuletea wamekumbwa na majanga hayo, gharama yake inaweza kuwa kwa shilingi ngapi kwa makadirio fulani hivi ambayo ya haraka haraka?
Makadirio haraka haraka inategemeana pia iliingia kwenye maji kipindi gani. Kama itakuwa kuna gharama kubadilisha engine, tukipiga hesabu labda ya engine ya AST labda ni 1.5 million. Ni budget kama milioni 2 hivi.
Milioni 2.
Yeah, inaweza karudi barabarani.
Gari inarudi barabarani na inaendelea fresh.
Ndio.
Sawa, gari maji yanapokuja pale, kwa mfano gari umeifunga vioo, si ndio? Nilikuwa najiuliza yale maji yanakuwa yanaingia mpaka ndani humo kwenye siti, kwenye steering au yanakuwa yanapitia njia zingine ambazo zipo nje ya muonekano wa gari, yani kwenye umbo la gari.
Kama iliingia kwenye gari, kwenye maji gari nzima, kuna baadhi ya sehemu nyingi sana zinaweza kuingiza maji.
Mfano
Kwenye bodi ya gari wametengeneza sehemu za kuyatoa maji nje, ikitokea maji yapo ndani. Kuna raba, ikidumbukia gari yote, zile raba zitafanya kupitisha maji kuingia ndani ya gari. Kuna venti za AC, inaweza kaingilia kwa mbele, yani kuna njia, kuna sehemu nyingi sana zinaweza kupitisha maji ikiwa gari imezama ndani ya maji.
Na gari maji yakiingia sasa ndani, kuna athari gani ambazo zinatokea pale?
Kama iliingia kwenye maji ikiwa inatembea, kwanza gari itazimika, itakuwa haiwezi kuwaka, na kuna baadhi ya vitu vitakuwa haviwezi kufanya kazi ya. Na pia inaweza kama maji yakikaa muda mrefu, kama ikitokea labda iliingia kwenye maji, inabidi mtu ujitahidi kwa haraka uweze kuyatoa maji, maana kuna baadhi ya vitu kwenye gari havitaki kukaa na maji, vinaharibika. Kama carpets za ndani na vitu kama hivyo.
Ishakufikia ukagombana kabisa na labda na dalali ambaye anauza kwa sababu wewe umekuja kana kumind, wewe mwanangu umeongea ukweli, umeniharibia biashara. Doto alishakuongeaga hilo jambo, bwana wa mabosi mnakuja kununua msije na fundi.
Hiyo changamoto ni kubwa sana. Hiyo changamoto ya kununua, ya dalali kutaka uipitishe gari ili yeye apate tu hela ni kubwa, ipo. Hiyo changamoto ipo sana kwa madalali.
Na madalali wao wanadili vipi na wewe fundi ukifika pale?
Wana kauli zao, wana kauli zao. Zuia hii box ipitishe. Kwa hata kama unanunua gari huwezi kuelewa hizo kauli.
Yaani dalali anakuwahi mapema kwamba naomba uzuie hii ipitishe.
Zuia box, maana yake zuia hii box, shika hii 100,000. Hii gari ipitishe. Mimi hapa, mimi baadaye nitakuona. Yaani kwa unachukua 100,000 labda, baadaye anakuja na kutumia labda 50,000 au 30,000. Ila hizo sio nzuri. Na mimi kuna utaratibu wangu wa kukagua gari. Ili nisiwe na tamaa au nisiwe na nani, lazima niwe na uhakika mimi naenda kukagua hiyo gari, ninayemkagulia ile gari ananipa kiasi fulani ili nimkagulie gari yake. Na yeye hii hela atakaonipa nitaifanyia kazi, nitamwambia ukweli.
Kwa hiyo unahisi hapo wenye makosa ni nani Azizi? Madalali au wewe fundi?
Wenye makosa mara nyingi ni mafundi, kwa sababu fundi anaweza akamwambia mtu ainunue gari ambayo ni mbovu kwa sababu tu ameambiwa anapewa hela.
Sasa kwa nini dalali naye aiuze gari mbovu? Unajua dalali ndo anakuwa mtu wa kwanza pale.
Changamoto ya madalali hawapendi kutengeneza magari. Kwamba madalali wapo hivi, unakuta yeye gari amepewa auze.
Doto Magari, ujumbe wako.
Unakuta gari amepewa auze. Sio Doto Magari. Kwa madalali Doto Magari tajiri yule. Unakuta madalali amepewa gari aiuze, yeye anataka ni ile hela ya juu. Labda mteja anauza gari milioni 10, yeye dalali anataka kuuza milioni 11. Kwa hiyo hataki kujua kama hii gari ina shida, haina shida. Kikubwa biashara ifanyike.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kukupa 100,000 au 200,000 kwa ajili biashara iishe ni kitu cha kawaida sana.
Na kweli mafundi mkienda pale unakuta kabisa ili gari ni bovu lakini mtu anauziwa.
Zamani ilikuwa nipo hivi, sababu sio sasa hivi, labda mwaka, sababu nimeanza kufanya hizi kazi za ufundi muda mrefu, labda 2016 17, ilikuwa labda dalali hela zao zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa napokea. Dalali anakuambia bana shika hii 200,000. Kwa sababu unakuta magari kuna hela nyingi anakupa, dalali anaweza kukupa hata 500,000 au milioni, inategemea na gari ambayo anauza. Kuna gari nyingine mpaka za milioni 100, milioni 200. Kwa anaweza kukupa hii milioni, hii gari pitisha. Yaani wewe kila kitu jibu nini kiko sawa. Hii gari haina shida yoyote, haina shida. Yaani ipo hivyo. Kwa hiyo sasa ukishapewa hela, muda mwingine sasa huwezi kukaa upande wa mteja tena, kwa sababu kuna hela na ni hela ni nyingi. Lakini mimi nipo hivi, kama nikitaka kukagua gari yako nakupa gharama kukagua ni kiasi fulani. Tukisha kagua gari inabidi unilipe. Huenda nitakwambia gari ni ina shida au haina shida. Nikikwambia ina shida, nikikwambia ina shida usipolipia inabidi unilipe hela yangu. Nikikwambia ina shida, nikikwambia iko sawa unalipia, pia itabidi nilipe hela yangu.
S2kizzy ndo alikuita kukagua gari ambayo ulikuwa unahitaji na Petiman. Ushakutana na issue ya kwenda kukagua gari ambayo bosi anataka kununua alafu wewe ukawa kipingamizi baada ya kuikagua ukuta matatizo?
Mimi nipo hivi. Kama mtu akiniita nikague gari, napendaga tu kunyooka. Nikiangalia gari namwambia gari ina changamoto hii, hii na hii na hii. Siwezi kumwambia hii gari usinunue au hii gari nunua. Lazima nimwambie tu changamoto ambayo hiyo gari inazo. Kama haina shida yoyote nitamwambia hii gari bana, Hii nunua, haina shida yoyote. Kama umeipenda wewe ilipie. Lakini kama ina shida nitamweka wazi. Hii gari ina shida hii na hii na hii. Na akinipa kidogo muda naweza kumwambia gharama za kurekebisha hayo matatizo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ataamua kuinunua au kuiacha.
Ipo vipi? Maanake wasanii nasikia maproducer washalalamika sana. Wasanii wakubwa kwenye kulipa ni miayusho, ila ma underground wanalipa sana. Vipi kwenye swala la kulipa mkija kwenye bei?
Watu wengi kwenye swala la malipo ni makubaliano. Kama mimi siwezi kufanya kazi bila kufanya makubaliano. Sasa tukishafanya makubaliano, lazima tufikie yale makubaliano tuliyofanya.
Ndio.
Yeah. Kama tulikubaliana hii kazi tutafanya kwa kiasi fulani, ikifika kazi imekamilika inabidi tufuate makubaliano.
Na nasikia wanaongoza sana kwa mikopo. Vipi hapa? Waje kugongea sana.
Sio wasanii peke yao, hata watu wa kawaida pia hapo hivyo.
Lakini unajua wasanii watu wanachukuliwa na maisha mazuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo masuala ya mikopo na vitu kama hivyo, kuomba kupunguzwa bei inakuwa kama kitu sio sawa kwao.
Yeah, kweli. Napitia sana hiyo changamoto ila najitahidi kuicover kwa kufanya makubaliano mazuri kwamba tukimaliza kazi tunamalizana au inakuwaje. Yeah.
Hivi kwa mtazamaji anayetazama kwa haraka haraka, wasanii wangapi tayari umeshaweza kuwatengenezea magari yao? Washaweza kuleta hapa kwa Azizi Automotive?
Wasanii wengi sana.
Mfano, Azizi usinifanyie hivyo ndugu yangu.
Siwezi kwa ni wasanii wengi sana. Msanii yote mimi anaweza kunipigia simu akaleta gari yake kwa ajili ya kufanya service na matengenezo. Maana sidhani kama kuna msanii anatengeneza magari kwamba atampelekea msanii mwenzao. Yeah.
Sawa, kwa haraka haraka mimi namjua Rayvanny, nimeshaweza kumuona, Petimani nishaweza kumuona, nitajie hata watatu tu.
Petimani anaweza anakuja brother Petimani, anakuja bosi wetu, wasanii wengi bro, Rayvanny anakuja, Official Nai, wasanii wengi ushafanya kazi nao, anakuja Mario, anakuja, yani wasanii wengi bro, siwezi kuwataja wote na wengine wengi. Yeah, ni wasanii wengi.
Ndio. Sawa, lawama zao ambazo wanakuwa wanakupa hasa kutoka kwa mafundi wengine ambao wanatengeneza magari huwa zinakuwaga ni nini hasa kwa mastaa naongelea?
Labda urudie swali bro.
Lawama ambazo wanakujaga hapa nakwambia, bwana, mimi kwa fundi fulani nilipata hili, nilipata shida hii, changamoto ambazo wanazipitia kwa mafundi wengine ambapo wameamua kuja kwa Azizi.
Wakati mwingine labda kwenye kufanya biashara au kufanya kazi inabidi kujua unafanya vipi kazi na unakutana na watu wa aina gani. Kama ikitokea unakutana na mtu kama msanii inabidi ujue wanakuwa na njia gani, inabidi ujue njia gani utafanya uweze kudeal nao bila kuwa na lawama. Yeah. Na lawama nyingi inakuwa labda ni muda, ila wasanii wengi wanakuwa labda na haraka sana, anachukulia vitu rahisi. Kwa hiyo wakati mwingine mafundi anaweza kumdanganya kwa sababu mafundi wengi kama inavyosemekana hamna fundi mkweli.
Ndio.
Benzi, gari zote bro, nadili nazo za European.
Au sio?
Karibuni sana pia na spare part, msiogope kununua magari haya ya Ulaya.
Ndio, ndio.
Spare zipo zinapatikana na tunaweza kuagiza, naweza kuagizishia kama kuna spare ambayo tunaweza kuipata tutaikosa kwa hapa da, tunaweza kuagiza. Yeah, kila kitu kiko poa.
Sawa. Wale ambao wanaogopa kununua magari ya mzungu, sijui BM, sijui Audi, bwana, vifaa vyake, parts zake zinauzwa bei. Bwana Azizi amekurahisishia. Ukifika kwa Azizi na gari lako bovu, kama unahitaji kifaa alafu akipatikani kwa Tanzania, basi Azizi hilo swala atadili nalo. Mimi ni Twitch kutoka Lokoma TV na imani utakuwa umepata experience kidogo, kasomo kidogo sana na magari. Yangu ni haya tu, till next time.